Hivi kwa nini hamjiulizi leo hata kibanda kizuri cha M-Pesa, hata benki hapa hamna, hata klabu ya maana hamna? Limebaki kama gulio la mapito ya ng'ombe za mnada. Ni kwa sababu mnaing'ang'ania CCM muda wote. Na makosa makubwa tunayoyafanya waume zetu, mnaoa mwanamke, cha kwanza kumwambia ni itikadi ya CCM. Ndio maana unazaa mtoto nasema kwa nini hata kichwani hazimo, kumbe ndani una likadi la kijani la Chama cha Mapinduzi. Matwiga mnajaribiwa sana. Fika mahali mstuke. Sisi tumetoka Mbeya, hatujatoka hapa sijui Mazimbu, hatujatoka Mtanila. Sisi ndugu zetu walitoka zamani kuja Matwiga ile. Wanachuma Matwiga, wanaenda kujenga Mwanjelwa, wanaenda kujenga maeneo mengine. Hapa inabaki mahali pa kuchuma tu. Hiki kijiji cha Kambarage Nyerere alichokizindua wakati ule, hata angefufuka aje atizame leo angekufa mara tatu. Ni kwa sababu amezaa viumbe mliopo duniani ni wavivu wa kufikiri. Hamkai kijiweni kujadili maisha ya Matwiga, mnajadili tu mabani, tumbaku. Umefika hapo umechoka, kesho mabani, matumbaku. Mnawaachia kijiji watu waezi, wanaenda kuuza maeneo yenu, wanawauzia watu wa mbali, nyie hamna maeneo. Ni kwa sababu hamkutani. Tukileta mikutano unakaa mbali, unajitenga kama mishikaki ya mbwa Iringa. Wewe unafikiri ni ujanja, kumbe ni ufara. Maisha ni siasa. Siasa ndizo zinazotengeneza wewe uwe na maisha. Hebu wewe fikiria nyumba bora kabisa Matwiga ni hii na hii ya pili hapa, wakati hizi Mwanjelwa ni vibanda vya chipsi. Ninyi ndugu zangu, sisi hapa hatujaja kutafuta wachumba. Sikiliza, tumeyatoa magari Mbeya na haribika hizi barabara, tuwaletee neno ninyi. Sasa ukikaa mbali ni shauri yako. Mimi hutaniona. Niliwahi kuja hapa nikiwa kijana, leo nimekuja na mvi. Nilikuja hapa nilizani labda mafiat hii itakuwa imekombolewa iko juu. Jana mmejaribiwa tena Matwiga. Nimempigia mtu mmoja ambaye ni malaya wa siasa anaitwa Benja, kumbe yuko CCM. Mimi nifikiri yuko Chadema. Benja kwa sababu sio mwaminifu. Jana umeingia kwenye maoni umepigwa na kikongwe mzee ambaye hastahili kufanya kazi. Sasa hivi Benja yuko kwenye mabani yake huko anaongea mwenyewe, mara anasema wameoa Wasukuma, mtoto wangu naenda kuchukua mali. Wewe umekuwa mtumwa kwa waliokuolea. Mtu amezeeka zaidi ya miaka 70, 65. Tunataka tutafute vijana, tukisema kimbia kwa sababu diwani wenu hajafanya maendeleo kwenye hii barabara, huyu Mkondo. Mpaka tunakumbuka madiwani wa Chadema ambao wangepitisha gereda wakina Funga hapa. Hata tu yule chungwa wa kwanza wa CCM asingeweza kuiterekeza hii barabara bila kupitisha greda. Leo badala ya kutafuta viongozi wachacharikaji wawaletee greda lichonge barabara mpaka huku, tuzungumzie maji ya kijiji ambayo hayatakuwa na riba. Mnataka tena kurudisha ng'ombe kongoro ambaye hawezi hata kulima. Hivi ninyi mnajaribiwa, alafu CCM mpo hapa mnasema Kironi wamekosea, wapumzike. Chadema tupo na ndio maana tumekuja. Chagueni tutakayemsimamisha Chadema, yakose mazembe hayo. Na we Benja ujifunze kuwa maraya wa kisiasa kukusaidii. Ulikuwa zamani Chadema, kilichokuhamisha ni nini? Mambo ya tamaa tamaa, unataka uongozi kila wakati Benja, mara uwe tumbaku wakupeka nafasi, mara uwe huku wakupeka nafasi, bado ushibi, unakula bila kunawa, napo unataka uwe mwenyekiti wa kijiji. Wamekukongoli jana, pumzika. Na hawe mzee uliyepita, na wewe hawatakuchagua, wanachagua Chadema hapa. Tutawaletea kijana ambaye mkimtuma kimbia Mazimbu, kimbia Isangawana, atakimbia. Sio dingi unashindwa hata kumwambia shida. CCM inawafanya ninyi ni wavivu wa kufikiri, hamkai pamoja, hamzungumzi siasa.
Ndio maana inawachezea, inaweza ikawaletea mgombea yoyote. Inafahamu mkiona tu CCM pale kuna jembe na nyundo, mnaenda kuchagua. Hivi niwaulize Matwiga, huku ambako sisi Wanyakyusa ndio tulikuwa tunatafutia mali, tunajengea nyumbani. Ndio maana wapo hapo akina Mwijumba ana vitu latest kidogo. Tunatumia hata spika zake za kisasa. Kwa sababu Wanyakyusa walikumbukwa, hata wanafunzi 12 wa Yesu alikuwepo Mnyakyusa mmoja, jina lake anaitwa Filipo. Leo amekuja hapa, mnamuona Mnyambara, nimefika hapa, cha kwanza ni kuihudumia Chadema. Mnyakyusa sisi nyumbani ukija, hata ukiwa mchafu namna gani, cha kwanza na kukorogea uji unywe kama umechoka. Alafu ndo nakuuliza umetokea wapi. Hatutangulii kukuuliza kabla hatujakupa huduma. Huyu tumefika, ametupa kwanza spika tuongee, alafu baadaye wa wapi ndo anajitambulisha. Good like that. Wewe utaishi maisha marefu sana. Nakupa mkono wangu mimi. Hii tunaiokoa. Leo mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa Bazecha, lakini nimeongozana na mwenyekiti wa Kyela kwenye Mbasa, kwenye Usipa, kwenye Mpunga, kwenye kila kitu. Yuko hapa Matwiga. Mmetupa nini tulivyofika? Ni upendo wa kuwaletea neno. Sasa mtu utamuona yuko busy, yeye anafikiri ni ujanja. Hivi nikikuletea bomu utapona? Nisogelee nisikilize. Hata nikileta ujinga nisikilize. Na ndio maana nawashukuru akina mama wako pale. Hata Biblia inasema waliotambua kwamba Yesu amefufuka kaburini walikuwa wanawake. Wanawake wanasikiliza, midume ndio inajifanya iko busy na vipigipigi vya hama, vipigipigi vya Wachina, pororo pororo hapo na kati. We sisi Mwanjelwa tumeona mengi kuliko wewe. Hizi pikipiki zinapitia Mwanjelwa zikitoka Dar es Salaam bandari. Kwa hiyo unanipigia accelerator hapa resi za nini? Wakati mnanunua kwa Mwakimomo, Mwakimomo, Mwakimomo wako pale mjini Mwanjelwa ndio tunapouza sisi. Mkiuza baada huku, mkiuza tumbaku, mkiuza mashamba ya wananchi, mnashindwa kuwagaiwa 10%, mnaenda kufanyia ufusi kama fiati kununua wanawake wa kumi kumi na makongorosi hapo. Kijiji kinashindwa kutembea. Kiko zamani. Wakati wenzenu wanapikia mitungi ya gesi, nyie bado mnahangaika na nguti. Hizo nguti zingebaki ziweze kutengeneza mikaa kwa dharura. Maisha haya mnatenda dhambi wenyewe, hata watu wazima. Watoto hawa wanategemea maamuzi yenu watu wazima, muweze kupiga vizuri, wakutane na kitu ambacho kina mabadiliko. Amezungumza mwenzangu hapa. Hivi CCM wewe ikifa una uchungu gani? Kama baba yako mzazi ulimpenda, alikusomesha, umefika hapo ulipofika, lakini hayupo, ni marehemu. Ulilia siku 40 zilifika, umesahau, umeanza kucheka mtaani. Taifa hili limefiwa na Nyerere ambaye aliwahi kuja hapa Matwiga, amekufa, hayupo, amekuwa marehemu. Tumelia Nyerere amekwenda. Leo CCM ikifa mkiifuta, una uchungu gani wewe? Wewe ulianzisha CCM. CCM haina usajili. Kinachokuuma sana kubadilisha mapishi ni kitu gani? Toka umefika hapa unakula isima, umekuwa mfipa. Watu nyima chani isima, kila kitu ni isima, isima. Kwa nini isima always? Badilisheni ndo ujanja. Au mmetuzidi Mwanjelwa tunaoenda na Mr. Tusugu. Mbeya walisema heri tuwe na mwanamuziki ili tukiwa na ziki atuimbie kuliko kuwa na CCM. Mbeya ambako ndo kuna polisi, Mbeya kuna field force, magari ya washawasha yako pale. Lakini familia za maskari wanaotupiga virungu kwa maagizo kutoka juu wanaichagua Chadema. Ninyi huku Matwiga mna akili kuwazidi Tunduma ambao wanachenji hela, wanaoenda Zambia Lusaka, wanaotoka Kongo, wanaotoka Blantyre, wanaoingia pale boda. Watu wanarundika hela namna hii ambazo hujawahi kuziona, utafikiri mawe ya marudio au marudio yenu au kwa mnasema makisio, lakini wanachagua Chadema. Mnakwenda Dar es Salaam Ubungo pale wanamchagua Mnyika. Kuwa Chadema Mwanza, Arusha kwa Godbless Lema. Ina maana Matwiga mnaoing'ang'ania CCM na akili kuwazidi wote hao? Kwa nini ujiulizi? Wanasema kufanikiwa unaweza ukazaliwa usiwe na akili darasani, lakini Mungu hawezi kukunyima vipaji vyote hata kutizamia. Kama unaona wewe ni mzigo, basi tizamia Mbeya tunakobadilisha mabadiliko. Umekazana na CCM ambayo inawali. Hebu viongozi wa kijiji hapa, mwenyekiti wa kijiji ameuza mashamba msitu wa wananchi. Tuna habari hizo. Mmekaa kimya, mnamchekelea, anatajirika yeye, anaenda kunyunyua machangudoa kule Makongorosi kwenye mapabu, anamwacha mke wake huko anahangaika. Mwenyekiti ambaye mlimchagua hapa wa kijiji Ameuza misitu ya kijiji. Hawasomi mapato na matumizi kwa sababu wanajua kabisa wanaume mliopo hapa ni waoga. Niye ni kama nyuki wa mashineni. Nyuki wa mashineni anafuata unga, hana mpango na mtu. Mmekuwa laini, lakini sio kama nyuki wa nyika. Niwaambie, wakati wa kampeni za mwenyekiti wa Matwiga pengine hatutakuwepo kwa sababu tuna siku 6 tu za kampeni, nchi nzima wametangaza hivyo. Sasa kumbuka, mimi naitwa Mzee wa Upako, mashina ya kusaga na kukoboa, waziri mkuu wa Mbeya. Niko pale Mbeya mjini, wananitegemea na mimi nitoe mipepo ya mjini iliyobaki baki. Wananitegemea nyumbani Kiwira, Tukuyu mjini. Kiwira pale mnapopita mataa yamejaa namna hii. Angalieni mataa yalivyojaa hata pale Matundasi. Ni kwa sababu ipo Chadema. Mwenyekiti wa mkoa wa Chadema Karora Masaga yuko pale. CCM inapeleka kwa wanaojitambua, sio kwa mazezeta. Wanaoleta pombe hapa nanunua kilabu kizima. Wanasema wapeni masikini pombe walewe wasahau shida zao, msio miongoni mwao ninyi. Nyie chukueni wakiwaletea wakati wa uchaguzi kura, kwa sababu ni hela zenu za misitu, lakini usiwe mwaminifu katika kumchagua. Nyie wa baba mko hapa ni mashahidi. Wababa wachangamfu wale wakwale wakwale, mnahonga wake za watu, akikunyima penzi mnashtaki kwa balozi kwamba niulizie mke wa fulani nilimhonga, tukutane Isangawana, hajatokea balozi, hebu tuyanyoshe maneno, niulizie mwanamke amekura yangu. Mmai kupokea kesi za hivyo nyie mabalozi? Kwa nini CCM ikikupa hela uichague, isiwe siri yako wakati wa uchaguzi? Unaenda kwenye kituo cha kupigia kura, kama ulikula hela yake, rohoni ndo unajua kura ni siri yako. Likipata 7, muulize hicho kituo umepata ngapi mwenzangu? Ah, nimepata 7. Na mimi kwenye 7 nimo humo humo. Alafu kuna chapa rabu unaondoka. Roho imefanya mabadiliko, hata usingizi nyumbani unakuwa mwemere. Yaani hili ninalosema, hata ungekuwa CCM, usifanye mzaha na mtu ambaye unataka akuongoze kama anakuongoza vibaya. Sasa ninyi hapa mnatuletea, tunasema wazee pumzikeni. Wanaenda kumleta mzee wa miaka 60 na kitu, mnampiga benja pembeni, ana umara wake wa siasa sawa, lakini kipo mbadala basi. Hili basi limejaa, nenda hili. Hili basi limechafuka, nenda hili. Na ndio maana watu wameleta mpaka mabasi ya chocha ndani kwa ndani, kwa sababu watu wengine hawataki shida. Matwiga ni sehemu sahihi na nzuri ya kuishi, na ndio maana nikawaambia viongozi wangu, mkisema tufanye Isangawana peke yake turudi, haiwezekani. Mimi ndoto zinakataa. Ndugu zangu waliotoka Mbeya, Mwakaleli, wapi Wanyakyusa wengi sana Matwiga, na uchumi, baadhi ya nyumba na gesti zipo pale Mwanjelwa panaitwa Matwiga. Walichuma huku wamejenga Mbeya, ndio kunaitwa Matwiga. Matwiga kihistoria yalikuwa mengi maeneo haya kwa sababu huku ni polini. Mungu aliweka kila mahali kitu cha kujivunia na kuweza kuishi. Alipowauliza Wabungu na maeneo mengine mnaoishi huku, akasema niwape nini? Chunya mlichagua mambo mawili. Mkasema tupe tumbaku na huku chini tupe madini. Mkachagua watu wenye kuishi madini. Kyela wakauliza niwape nini? Wakasema tupe ziwa lenye mbasa na mberere na usipa na mpunga. Akapunga tuliege na bandari iwepo. Wakakaa kule. Wanyakyusa tuwape nini? Mtupe masimbi, imbatata, ndizi na mambo mengine. Akasema kaeni hapa. Kilimanjaro Wachaga, si tukae pembeni mwa mlima Kilimanjaro ambao hatuungi mberewa wala hatukwetui, lakini unaingiza fedha ya kigeni. Tukae huku. Mungu aligawa kila sehemu. Tanzania huku pwani Wazaramo ni wape nini? Wakasema tunataka bahari. Meli ziwe zinakuja, Mavasco da Gama na watu wengine wao wanakuja. Na ndio maana kila kitu, hizi pikipiki zote zimepakuliwa Dar es Salaam. Na ndio maana tukasema Samia usiuze haya maji. Nyerere naye aliiona bandari, aliikuta alivyozaliwa. Sio kwamba alikuwa hana wateja Samia, lakini hakuuza kwa sababu alijua hata nikifa kuna kizazi kinaendelea. Kongo wenzetu akasema niwape nini? Wao hawakutaka bahari. Akasema tunataka madini. Madini yote duniani mpaka hizi simu mnasikiliza, madini yake yanatoka Kongo. Goma tu hapo. Zambia akauliza mnataka nini? Akasema sisi ndio kumba migodi, shaba. Shaba ndio inatoka Zambia.
Kila sehemu Mungu aliweka kitu ambacho cha kitulizo kwa binadamu. Nyie mkachagua tumbaku. Sasa tumbaku zimeingia kwenye akili, utafikiri bangi, hamwelewi mtu. CCM kilao kimwanya hamwelewi. Sasa angalia kwenye tumbaku tuli CCM ndio limejaa na lenyewe la kijani kama tumbaku vile vile. Kwa mnafikiri ni mwenzetu. Makaburu wale ni makaburu ndugu zangu. Usione mtu mweusi, ukaburu sio lazima uwe mweupe. Jana tulikuwa Irindi, Irindi wametuelewa na wametuambia wazi. Walikuwa na kura za maoni jana CCM kule wamepigana. Nikasema wakapigana nyuma ya godown. Wa Irindi wanataka maoni yakatangulie Mazimbu. Wa Mazimbu wanasema tutangulie Irindi ili mkitupiga sisi tukaokote watu wakokoteza tukashinde kwetu. Yameshindana na diwani huyo Mkondo akapigwa ngumi jana, amekaa chini. Tukasema ni kwa sababu upako umeingia. Simba ameingia nyikani, swala mikia juu. Yaani ni spidi ya ngiri mkia juu. Kwa sababu neno la Bwana liliingia jana. Tunaweka mkutano pale tunaimba, ametoka huyu diwani wa CCM. Muangalie jinsi neno la Bwana lilivyokuwa na nguvu. Upako umeingia maeneo yale, upako umeenea. Ametoka diwani kule, ameenda kucheza mziki wa Chadema jana. Anasema kazaeni yamepoteana huku. Diwani Kondo. Diwani jana anaitwa Mkondo, amecheza mziki wa Chadema na anatupongeza, anasema kazaneni, heri tukose wote. Kwa hiyo leo ninavyozungumza, kikao cha kamati ya siasa kimekaa hapa Isangawana cha CCM kutatua mgogoro wa jana wa Irindi na Mazimbu. Kama mimi naongopa wa CCM, pigeni kama mmepata mgombea pale. Ni kwa sababu hamuwezi kupata mgombea, utawala umefitinika. Hii inaitwa mene mene tekeli na pelesi. Utawala wenu CCM unakwenda hali jojo, na mzee wa upako, mashine ya kusaga na kukoboa na crew nzima ya upako wa Bwana iko hapa. Tumeacha mikia ya ng'ombe tukale mjini kule na tugali twetu, tumekuja kupigwa vumbi kuwaletea neno. Hatuwezi kutoka bure, hatutoki kapa. Hata fisi maji akiingia kwenye bwawa hatoki hivi hivi brother. Na sasa hivi tunaenda kumalizia fainali uzeeni, mkutano wa mwisho pale Isangawana. Ndio msikie sasa tutakavyoenda kuwabariki na kuwatakasa. Kwani mkishangaa huyu diwani wa Chadema aliyemtoa Funga alivyokuwa anamtoa Chungwa, si tulileta operation na mimi nilifanya hapa mkutano. Na nilifanya pale na timu tukasambaa sana pale, tukapiga neno la Bwana ndo tukapata wa Chadema. Na tukampata mwanamama mmoja mwenyekiti wa kijiji sasa hivi, na naenda kupita huyu mama mweupe tumekuja naye hapa. Ajaja anapika mambo ya ubwali, tukitoka hapa tukale madikodiko pale, sio na Kamwipole. Anaenda kuwa mwenyekiti. CCM muwe mnataka muwe hamtaki, sauti na nguvu ya Bwana na upako uko juu yake. Anaenda kuwa mwenyekiti pale, na hapa anaenda kuwa mwenyekiti kwa sababu wananchi wa Matwiga wakati tunaingia pale wamesema afadhali mmekuja, tumechoka, wametuletea likangafu kama pombe ni uranzi mkangafu. Tukasema tunaenda kupeleka injili tumalizane nao. Mimi niseme tu hatuwezi kukosa kuja hapa. Nimuombe Mungu wangu wa Isaka, wa Ibrahimu, wa Yakobo kwamba atupe afya na uhai, kwa sababu leo wanasiasa hatujui kesho yetu, kutokana na jinsi tukiwatinga CCM wanatuteka na kutupoteza. Lakini kwa sababu kwa kufanya kazi hii, uwe muoga utakufa, uwe shujaa utakufa. Duniani hakuna sherehe duniani ya watu waoga, kuna sherehe ya mashujaa tu. Ni heri ni ife nikiwa napigania kitu fulani kinajulikana. Nikizikwa leo mzee wa upako Mwambigija, dunia itajua na kaburi langu litaandikwa mwamba amelala hapa. Kuliko na kuwa mjeuri mjeuri hujulikani, CCM haupo, kwenye chama haupo, kwenye sako sio, kwenye Simba na Yanga haupo, upo tu. Kuzikwa kwako anasema tuwahubirie walio hai, ili hao waliopo hatujui ni nani. Wewe utakuwa mtu kweli? Mimi niseme ninawashukuru. Tuna mkutano.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.